N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Advance!
Ba voyous, hein? Ah, disa ntango obimaka na kano boya kokima. Bimaka na kano. Zwa, zwa.
Tolongola mpe oyo mpe tozolongola mpe bamabanga.
Biloko ebima nanu. Babimisa biloko.
Bozokima ete.
Mabanga oyo ebima.
Ah, bima kuna mona jida.
Washike na mikono.
Na likonga, na likonga, moko aza na likonga na maboko.
Moko aza na likonga boye.
Jambo kaka, kwa majina ni nani?
Jambo sana. Majina wanita Sami.
Huyu Sami tunakutanisha kwa mbele ya mlango yako, tunaweza jua ni kwa nini haufunguli.
Leo hatufungule, tunaona bapolisi njo vale unatokelea kule, bapolisi njo vale tunapita pita, wasimaga na watu wa veranda mchanga wasimaka mbolo hakutakuwa kazi juu ya affaire ya état de siège. Na basi tushakia simama huko tunaanza kama tutafungula njo hapawezekana kufungula. Nao wa veranda mchanga waseme tusifungule.
Jo nini muliogopa kufungula?
Tushafungula bolo bashatia kwanza ka condition mwa hivi baseme mwenye atafungula atakuwa complice na wale watu ba biko na appuyer état de siège endelee. Tukafunga shaka tutakuwa shibata tunakuwa limoya état de siège iishi. Ndio maana tuko na shimama tunaangalia kama sasa itakuwa mama 14 tunafungula mama 15 tunafungula na sai ndio polisi wale unapita pita unajiogopa kwanza.
Nga. Sasa muogope kama njala itaingia.
Shaka pale tushashangala. Sala mimi nabakia pale, ero pale tushazoea kuona tumika par jour. Sala mimi nabakia pale mjuru mzima niko na eske watafungula sasa gani? Kusudi tutumike watoto wapata cha kula. Mimi njoo ero sho atufungule. Tunashangaa sasa kesho tufungule kumbe basi nao kabisa tunasema kufurahi.
Leo kuna message gani ya kupatia gouvernement?
Gouvernement lakini ishikaze tu iangalie gizi ya kufaa. Wale ba veranda mtsanga bashaka tia vile moto. Kwa tia vile moto waseme état de siège ishe. Pale bashaona gizi état de siège haiko nafaa ke. Bo selon na selon mie na mie niko naona tu depuis état de siège ilianjiaka. Kubwa mafere zisha kama zinashanje. Shumi na kwa mia hapa maere mwevi na mimi nashitupa na mungamba nenda fao ku biashara yangu kidogo kidogo mezi masiku njia mtu haweza pita. Njoo sio ndio na kia na huku vile njoo ule hawafunguli. Watoto watasikia njala mingi sana, il faut gouvernement tusaidie iangalie kama état de siège mwenyewe inaisha kusudi watu wakuwa natumika bila hii mafere za magrève za kila siku kila siku hizi.
Ndio. Kwa majina ni nani?
Majina wanita Sami.
Okay, merci.
Sawa sawa.
Kiswahili baba, tunakukutanisha hapa, hamfanye kazi. Tunaweza jua kwa nini hamtumike leo?
Leo hatutumike sababu ya kale kanyama kenye balituleteaka kanaitwa état de siège, tunakosa kama ni état de siège, tunakosa kama ni nini.
Lakini meya wa mji mkubwa wa mji alisema watu wafanye kazi na Veranda Mutsanga inasema watu wasifanye kazi. Kwa nini hamulikatala kusikia sauti ya meya?
Ye iko muraha, sie hatuko muraha sawa yeye.
Sasa unaweza kuwa na neno gani kwa viongozi?
Kwa viongozi ikiwa wataweza warudishe ile état de siège kwenye ilitoka, tuone kama warudie nyuma.
Mnaona kama kutokufanya kazi italeta suluhisho?
Unayua polisi au soda haiwezekani anaweza kusema ye ndio tuongoze. Hakusomea kazi ya kuongoza population, alisomea kazi ya vita. Unasikia?
Ndio. Kwa majina unasema ni nani tena baba?
Mimi nasema kalikoke ni muli mutavile.
Asante. Kwa majina ni nani baba?
Kwa majina naita Paluku Muuma.
Paluku Muma. Tunakutanisha huko Mcentreville, lakini mnaikala mbele ya mabutike zenu. Ni kwa nini hamfanyi kazi leo?
Bo, leo hatufanyi kazi bo, tunaona ni hatutafanya kazi juu mauaji, watu wa ndugu zetu huko naendelea kufariki huko Beni, Na fasi nyingine watu wanaendelea kufariki. Na wakati walitia état de siège, walisema état de siège na maliza vita, lakini tunashangala mauaji yanaendelea na kuwa wengi, tunakosa kama ni nini. Ndio maana na sisi tulisikia mwito ya wanabunge ambao tuliwachagua wakati walisema tuangalie kama tutaikaa namna gani mambo, tuangalie état de siège kama itumike juu ya nini. Bo, na sisi tunaitika mwito sababu nasi tunaendelea kushuhudia mauaji ambayo yanaendelea kuonekana nafasi nyingi, sababu wakati wa wale ambao haiko état de siège walikuwa wakitawala, mauaji yalikuwa yanakuwa haikukuwa kama leo. Leo yanakuwa nyingi sana wakati tuna état de siège inaikaa. Sasa nasi tunaikaa bo, tunasikia mwito ya wanabunge wetu, sababu nasi tunaendelea kushuhudia kwa macho mauaji ambayo yanaendelea kuonekana huku na huku katika pande zote za Nord Kivu.
Basi wewe personnellement unaomba serikali ifanye nini?
Bo, mimi naomba serikali bo kama wata état de siège kama itatumika tena ama kama watatulisha wa civil, naomba état de siège na état civil waikae waangalie kama watatumika namna gani.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Paluku Mungu.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.